Allah subhanahu wa ta'ala aliyeizungumza hii aya asema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qatilu alladhina yalunakum min alkuffar waliyajidu fikum ghilza, amwamrishe wapiga vita kufar na wahisi ule ukali wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nabiyyu jahid alkuffar walmunafiqina waghluz alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Musa na Harun wakienda kwa Firaun, faqula lahu qawlan layyina, wamwambie maneno laini. Lakini huyu huyu Musa alayhi salatu wassalam ambaye ni mtume wa Allah aliye na hikma, aliporudi baada ya kutoka katika miqat akawakuta Banu Israili wakiabudu king'ombe. Wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, kaweka chini yale mabao yaliyo na Taurat, akamshika ndugu yake ambaye ni mtume Harun, akamshika kichwa na ndevu zake amburuta. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Musa alikosa hikma. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na mashtaka na ule bedui dhidi ya Muadh kwa sababu ya kumuita munafiq, ghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Muadh Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia inni la uhibbuka ya Muadh, lakini hapa akamwambia afatanu anta ya Muadh, wewe ni fatana ya Muadh, umekuwa fatan. Je, alikosa hikma? Usama ibn Zaid alipomuua yule bwana baada ya kutamka la ilaha illa Allah, qala aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, ashaqaqta an sadri, je ulimpasua kifua ukajua alitamka kwa nini la ilaha illa Allah? Faghadiba alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana palipotokea vita na fitna baina ya masahaba, ule ukali ulimfaa Usama radhiyallahu anhu wa ardhah. Hakusahau maneno ya Mtume sallam alipomwambia aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Ibadallah,